Ukisikia Mungu ni mwema, basi ndo hii hapa. Leo nakukutanisha na kijana aliyekimbia kifo kwa ajali ambayo mpaka sasa baadhi ya watu au walio wengi wanajua alifariki dunia. Kijana aliyetoka nyumbani kwenda kujitafutia mkate ili aje kushare na familia yake, kisha kukutana na majanga na kukimbizwa hospitalini huku akiwa hajitambui. Kijana ambaye bado anatabasamu licha ya kukutana na majanga ya kutosha. Hii ni tafsiri halali ya kusamini baraka ya uhai na kuamini kesho ni yake. Na kama huwezi kumpa moyo, basi usimkatishe tamaa. Baada ya kulazwa kwenye hospitali tofauti tofauti na kulala kitandani kwa miezi 5, leo Rafaeli Lusakila mwenye umri wa miaka 24, maarufu kama Rafa Mweu, mtoto wa 5 kwenye familia ya watoto 10, kwa mara ya kwanza anasikika hapa Alobo Vibes TV. Ni baada tu ya kupata unafuu na kurudi nyumbani. Naitwa Mwanambuka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Tuna dakika zisizopungua 20 za kumsikiliza Rafa na kupata mawili matatu kutoka kwake. Inakuwaje mzee?
Ah, fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Kama kawaida kabisa yani.
Na kwanza nitangulize pole sana.
Na tani shapoa ndugu yangu.
Okay, pole tena.
Shapoa kabisa.
Natamani kujua machache kutoka kwako. Moja, natamani nijue majina yako ya kweli, lakini pia natamani nipate historia fupi kutoka kwako. Labda unaishi na mama, baba, unaishi na nani, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
So mimi naitwa Rafaeli Lusakila, ndo majina yangu ya kweli hayo. Mimi hapa nyumbani naishi na maza na dada zangu. Kwa hiyo mimi kwenye familia yetu mimi ni watano. Kuzaliwa.
Wanaume mmezaliwa wangapi, wa kike wangapi?
Wanaume tumezaliwa watano, wa kike watano. Lakini katika hao watano wanaume tumepungua wawili. Kwa hiyo tumebaki watatu.
Sawa. Na Rafaeli, wewe una umri wa miaka mingapi?
Mimi sasa hivi na umri wa miaka 24.
Rafaeli, wewe kipaji chako au ulikuwa unajiona au matamanio yako yalikuwa ni uje kuwa nani hapo baadaye?
So toka zamani kwanza nilikuwa nimelike sana pikipiki. Toka zamani sana, kipindi fulani hivi kwa kama 2010, 2007 na 8 hivi. Kuna fundi fulani hivi hapo alikuwa hapo juu kwetu, hapo juu alikuwa Kudra. Kila siku nitoka shule naenda kumcheki, kila siku nikienda kumcheki kwa sababu kacheza pikipiki sana. Kwa hiyo nikawa natamani hata mimi siku moja niwe kama yeye. Lakini kipindi hicho bado ni kidogo. Kwa hiyo ikawa kwanza ngumu kuwa na uwezo ule. Lakini kipindi chake alikuja kusogea sogea 2012, 13 hivi, mzee akanunua pikipiki mpya. Nilivyokuja hapa nikafunzwa, nilifundishwa na jamaa fulani hivi, yupo sasa hivi yuko Marekani. Aliweza kunifundisha, nikaanza kujua, nikaanza kazi ya kuosha pikipiki. Nikaanza kuosha, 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 kuosha. Kwa hiyo nikawa nazoea mdogo mdogo. Kwa hiyo nikazoea kazi sasa pikipiki.
Wakati ambao ulianza kujikita kwenye masuala ya ubodaboda, sawa, au tuseme masuala ya pikipiki, ulikuwa una umri wa miaka mingapi?
So nilianza kumbuka vigumu, lakini pale kwanza bado ningali kidogo, lakini kazi ya bodaboda kabisa nilianza 2015 hivi. Najua ile siku ya kule wamefunguliwa, nikabidhiwa pikipiki. So sikuwa nafanya kile kazi, kwa tunachukua mizigo ya blaza kwa dukani. So namsubiri nakuleta mizigo ya blaza naacha dukani. Lakini kazi rasmi kabisa ikaja nikafanya kwanza ilikuwa 2017 hivi, 16. Lakini sikufanya sana, nikaenda Bongo. Nikaenda Bongo nikashughulikia mambo yangu kula business kwa na pikipiki nilikuwa naendesha Bongo. So na mara nyingi nilikuwa kwenye mafunzo yangu pale Kinondoni pale, kucheki jinsi matendo ya pikipiki pale Kinondoni. Nafika pale mara nyingi kila siku naenda pale kwa mashindano. Kila siku naenda pale, lakini sikuwa natumia pikipiki kwa sababu sikuwa na uwezo wa kununua pikipiki mazingira ya kule. Kwa hiyo naangalia tu, naangalia, kwa hiyo narudi zangu nyumbani.
Okay. Sawa, na tujaribu kuongelea momenti ambayo umekutana nayo kwenye maisha yako. Tunaweza tukasema hii ni ile ambayo wanasema kuwa Kuna kurasa ambazo nilikutana nazo kwenye maisha yangu, na miongoni mwa hizo kurasa hii hapa imebaki ni alama kwangu. Tuongelee ajali ambayo ulikutana nayo, sawa? Kwa kumbukumbu zako, unakumbuka ilikuwa ni tarehe ngapi? Ilikuwa ni wapi? Wapi ulikuwa unatoka? Wapi unaelekea?
So ilikuwa najua ikikimbia sana, ilikuwa tarehe 8 hivi najua. Kama tarehe 8 ilikuwa mwezi wa 8, kati tarehe 8 kati tarehe 10. Nikikumbuka vizuri sana. So kama sijakumbuka ujue nishapita hiyo hayo. Tulikuwa zetu maskani kwa ilikuwa Jumapili. Nilikuwa zangu maskani, nikatoka naangalia zangu movie. Tuangalia movie nikaenda barabarani pale Ode pale center pale. Zone ya 4 pale. Nimefika pale nimekaa tu muda saa 2 saa 3. Kaja mshikaji fulani akaja akaniambia, bwana nataka nikanichukulie mafuta Kasulu. Kasulu, mimi hapa mbona hapa sina boda? Muda sio punde kidogo mwanangu akaja. Mwanangu anaitwa Panya. Ndio tunafanya ajali pamoja, Panya. Alipokuja pale alikuwa anapiga kitu inaitwa expendable. Alipokuja pale basi mwanangu tumepata abiria kwenda wapi? Kwenda Kasulu. Tukatoka hapo tukaenda DSD kuchukua madumu yale. Tulipakia madumu sasa hapana. Kwa muda tunaenda wapi? Twende Busunzu. Tukachukua chopa tukaondoka hadi Mvugwe. Fika Mvugwe tukapakia mafuta pale. Tukapakia mafuta pale Mvugwe. Tukaona tuwezi fanyaje? Tuwezi kwenda Busunzu. Busunzu kusikia mafuta yamekata. Tuendaje sasa? Dogo ule tajiri tuko naye akasema eti tunyoshe wapi hadi Kasulu. Hadi Kasulu. Mimi niko vizuri nitawalipa. Fresh. Mimi chale zangu zikawa zinagonga. Niende nisiende, niende nisiende. Jamaa wangu akaniambia tuondoke. Basi nikashachopa, nikatembea. Nilifika Kasulu pale tukapakia mafuta, zilikuwa dumu 6. Tukapakia mafuta pale, tukapakia mafuta, tukamaliza tukaanza kufunga. Tukaanza kwenda tukafunga pikipiki. Kwanza pale nilikuwa na pesa kama milioni 3 hivi ya kununua pikipiki nyingine, lakini mwanangu akakataa. Akasema hapana, tununue pikipiki ya used. Sasa basi poa, kama ni used basi turudie nyumbani. Basi poa, haikuwa kesi. Tukaanza kurudi, mimi nikafunga dumu 6 zile. Sasa kwa bahati mbaya na bahati nzuri kulikuwa dumu fulani hivi kwa tema mafuta kwa nyuma. Dumu moja hivi kwa nyuma ilikuwa tema mafuta. Kwa hiyo hatukujua kama tulifunga upande wa exhaust. Tukaja nazo, tukaja na dumu zote, mimi ndio dereva. Tukaja nazo tukafika sehemu fulani inaitwa Nyamyusi.
Mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa watu watatu kwenye pikipiki na dumu.
Wewe pamoja na
Nilikuwa mimi na rafiki yangu Panya na tajiri, yule tajiri tulikuwa naye. Sema jina lake ndio nimesahau sahau.
bosi mwenye mafuta yake.
Bosi mwenye mafuta yake.
Watu watatu na jumla madumu mangapi?
Jumla dumu 6. Na watu watatu yani. Mimi dereva. Wawili nyuma mimi mbele. Kwa hiyo tumefika Nyamyusi pale dumu moja likafunguka, tukabidi tupaki. Tukafunga madumu tena vizuri. Tena chuma nikaamua kuwasha nikatembea. Kwa hapo mimi nilikuwa tembea speed ilikuwa tembea 80 80 kwenda kwenye 100 hivi. 80 100 80 100. Tulipofika Kosovo, kwa nikamata Kosovo. Tulipita vizuri tu. Kwa hiyo tunataka kuacha ile kona ya Kosovo tupandishe sasa. Yaani tumeacha Kosovo tuache sasa Kosovo wale maskari wale. Sikuna kona fulani pale. Ile kona ile kitu kikaita ile. Ilivyoita ile exhaust ile mafuta katema kwenye exhaust. Moto ukawaka, ulivyowaka sisi tukashtuka. Kwanza nimeshtuka mimi kuja kuangalia nyuma hivi. Kuna bomba tayari ishawaka. Nikaja kushika brake tayari ishaungua. Nikaona ba tukapandisha juu, tupandisha kama juu kama kilomita ngapi hivi. Tunaangalia lami kwa chini. Kwa chini da hapa sisi tumefariki. Basi majira Mwenyezi Mungu
Mlikuwa mpo spidi kali au?
tulikuwa kwenye speed kali. Majira Mwenyezi Mungu ni ya pikipiki nilikuwa niko nayo. So nilijaribu kuicontrol pikipiki kwa jinsi ninavyojua mimi, lakini ilishindikana. Nikaingiza pikipiki kwenye mtaro. Nikaingia kwenye pikipiki kwenye mtaro, mimi nikaruka. Jongo nakaruka, kaumia, kavunjika. So mimi nilipobugi ikabidi nirudi nifuatie simu kwa sababu simu ilidondoka. Kwa hiyo pale sasa ile moto ile sikuwa natembea ndo nikaungua sasa. Ndio ilivyokuwa hivyo.
Na baada ya hiyo ajali kutokea, sawa, hapo umedai kuwa mlikuwa mpo watu watatu, sawa, lakini kilichopelekea moto kukukuta ni baada ya wewe kutamani kuifuata simu ilipokuwa, sawa. Simu na pikipiki vilikuwa havina umbali mkubwa,
Vilikuwa vina umbali mkubwa. Sababu pikipiki ilikuwa ipo juu karibu na nini kwenye kibonde fulani kwenye lami kwa chini kidogo hivi. Na simu kama inatoka kwa chini. Sasa ile mafuta sasa yamemwagia kwa chini kwenye mchanga. Kwa mimi ninavyokwenda sasa kuchukua na simu sasa sijavunjika, sijafanya chochote. Niko vizuri. Kufuatilia simu kumbe ule moto kumbe moto unatembea. Na mimi sasa nilikuwa nashika ile yani ile joto ile. Si nikajichanganya. Nilivyojichanganya nilivonasa tu tayari.
kwa moto ulikushika mwili mzima.
Unishika baadhi baadhi yani.
Sehemu baadhi.
Ulinishika miguuni, basi kidogo pajani, Baadhi kidogo mikononi ndo kidogo hadi mdhaifu, lakini inaendelea kuwa sawa. Na kama unaniona kwenye sura kidogo hivi, kulishikashika ile joto ile, sura ikaamua ikavimba vimba, na kwenye shingo. So ndio hivyo.
Baadhi ya watu wanadai kuwa kuna picha au namna ya ushirikina ulijaribu kufanya kazi kwa kuwa mlikuwa mpo watatu kwenye huo usafiri. Na kwa nini majeraha ya kukute mtu mmoja na wale wawili wabaki kuwa salama?
So kifupi sisi wote tulipata majeraha. Kwa sababu yule mmoja alivunjika mguu, alipasuka, anajua kabisa kwenye mguu na akavunjika. Yule mmoja rafiki yangu panya, sema shakuwa sawa. Dogo mwingine alipasuka kichwa, yule mwingine tajiri alipasuka kichwa. Kwa pale pale tulipata msaada wa haraka, wale maskari tusaidia, wakatupeleka hospitali inaitwa pale Nyakitonto. Hospitali ndogo, tukapelekwa pale tukasaidiwa kadri na uwezo wao. Kwa hiyo walitusaidia kweli. Walitusaidia kweli, japo ni hospitali ndogo lakini walitusaidia kweli. Lakini kusema eti mtu mmoja aliumia, mimi nimeumia kweli, mimi niliumia sana kwa sababu mimi niliungua. Sema na mimi ningepona kwa haraka, lakini matibabu yangu yalikuwa hafifu sana. So nilichelewa kwenda kwenye matibabu, ndio kwa maana sijapona kwa haraka. So lakini mimi moto ulikuwa pale, ulikuwa kwa juu juu moto. Lakini nilipokaa sana ndani kwa moto kama ile kakaa ndani vidonda vikawa vinajichimba. Kwa hiyo sometimes nilikuwa hadi mpaka natoa harufu ujue.
Yeah. Ilifikia moment kama unatoa harufu.
Kabisa.
Sawa, na natamani kujua pia mzunguko wako wa matibabu ulikuwaje baada ya hiyo ajali ambayo umetuambia kuwa maskari walikuja wakawasaidieni wakawapelekeni kwenye hospitali ndogo pale Nyakitonto. Sawa. Natamani kujua mzunguko wa matibabu yako ulikuwaje?
So mimi pale Nyakitonto pale, kwa sababu Nyakitonto tulidaiwa 600,000, tukalipa, tukakodi gari ya hospitali shilingi 100,000 ikaja hadi mkambini. Hapo nilikuwa nafuu kidogo yani. Lakini ningeendelea kwa matibabu zaidi ningekuwa vizuri. Tulikuja ndani ya kambi kwa kuogopa kwa sababu ulikuwa sifa moja mbaya hivi. Walikuwa wanaongea eti kambini ya bodaboda hospitalini. Kwa hiyo tukawa tunaogopa ogopa ile pale, nikaja nyumbani hapa nikaanza kutibiwa nyumbani. Lakini nikatibiwa nyumbani hapo, wale walikuwa wananitibu walikuwa wananiosha, kunisafisha, kwa hiyo ikawa ngumu. Kwa hiyo pale ilianza kunisafisha pale harufu ikaanza kutoka, nikaona hali inakuwa ngumu. Mimi nikaamua kupiga simu kwa mkuu. Nilipopiga simu pale akaagiza na Messi, so wakaja. Walipokuja hadi hapa nyumbani wakaja kunicheki, wakawaambia eti wazee wakawapiga chenga, akasema eti mimi sipo hapa, nimetoka kidogo kidogo. So kile kitu mimi sijapenda, sijafurahiwa nacho. So walipoondoka tena kesho yake nikawapigia simu. Wakaamua kuja na gari la ambulance hadi hapa nyumbani. Walipofika hapa nyumbani wakanichukua ndani. Nilikuwa nipo uchi kabisa, nisivai nguo kabisa. Nilipofika hapo wakaja huko ndani wakaniangalia, kwa hali yenyewe ngumu hivyo natoa harufu kichizi yani. Nilipotoka hapo nikaja siku za kusafishwa, kulikuwa vita vile chukua ni vinaitwaje vile? Mifuko hivi vya hospitalini. Nikawekwa na kwenye brankali ile, nikachukuliwa hadi kwenye gari. Shuka sifunikwe chochote sijafunikwa. Ilikuwa mida saa 5 hivi saa 6. Nikachukuliwa nikaondoka hadi hospitalini. Fika hospitalini pale nikakuwa kwenye kitanda, sehemu yangu ya private nilikuwa mimi mwenyewe. So hakuwa watu wengi kwa sababu walikataa watu wengi wasije wakaniona. Nikaa mwenyewe ikawa pale nilala siku moja. Kesho yake sasa nikatemiwa, nikafanyia utaratibu wa kwenda wapi? Kwenda Bugando. Kwa hiyo kesho yake saa 4 ya usiku nikaja kuchukuliwa na gari ya medical team. Nilichukua na gari ya medical team. Kwa hiyo nikaongoza safari hadi Mwanza. Nitoka pale saa 4 ya usiku nikafika Mwanza saa 12. Kwa nilipofika Mwanza pale nilipokelewa vizuri. So nikaingia kwenye matibabu. Niliingia kwenye matibabu. So nilitibiwa vizuri tu, nilitibiwa vizuri. Sema changamoto za maisha zikosekani. Lakini hakuna kitu kinashindikana, Mungu alisaidia hadi kwa sasa hivi niko hapa.
Sawa, na natamani nisikie neno lolote kutoka kwako. Wakati ambao ndo umetoka sasa hospitalini, umerudi nyumbani rasmi. Wametuambia kuwa unaishi na mama na dada zako na ndugu zako wengine. Ipi ilikuwa kauli ya kwanza ya mama kwako?
So kwanza mimi nilikuja kule nilikuwa bado sijawa sawa kivile. Bado sijawa sawa. Nataka kule sema bado kwenye UNHCR kutokea tatizo fulani hivi kidogo, bili zikakaa kubwa kubwa kule, kwa tukaamua kupunguza watu walikuwa kule. Kwa hiyo mimi ndani wale watu ndani nilikuwemo. Basi nilipokuja huku nikamwambia bibi mkubwa kwa sababu basi haina shida, njoo njoo. Nikaja hadi hapa nyumbani. Nilipokaa hapa nyumbani nikaona hali nilikuja nayo sio nzuri. Nikatoka hapa nikaenda kwa mganga fulani hivi anaitwa Dola.
Fika pale jamaa kaanza kunitibu. Kwa nikaja kuona tena hali inakuwa inazidi kuwa ngumu, nikaanza kutoa usaha nini vitu vingi miguuni da. Niko na jao. Nikaenda hospitalini pale. Kuna hospitalini nikaona hospitali mwingi. Nikaona sasa basi nijitibishe kwenye pesa yangu kwanza. Nihangaika nitajaribu uwezo kama nitakaa sawa. Basi poa, nilipochukua uwezo nikaenda kwanza, nikaenda Maweni. Nilifika Maweni pale nikakaa nikatibiwa, nikasafishwa kabisa vizuri. Nikapata nafuu nikaenda Dar. Muhimbili. Fika Muhimbili pale nikatibiwa, nikakaa vizuri. Kwa so bado sija, yani kivile kwa sasa hivi nimekaa vizuri kwa sababu kwa hali ya zamani na sasa hivi kidogo, sasa hivi tunatembea kidogo kidogo kwa sababu japo miguu haijakamatana vizuri. Unajua mtu anaanza kuumwa ukaanza kutembea lakini bado kama kana hautochukua move kama zamani. Kwa hiyo lazima urudi kama vile mtoto tena kama zamani. Kwa naanza kutembea mdogo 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 mdogo, bado na madonda yangu bado mengine hajakauka vizuri. Kwa hali inaelekea vizuri, lakini na Mwenyezi Mungu anasaidia.
Hapa umetuambia kuwa kidogo kwenye kutembea ni kama kuna kipengele fulani kipo, sawa. Labda unaweza kutembea umbali wa maili ngapi?
So kutembea kama nikikaa muda mwingi chini, kwa siwezi kutembea kipande kirefu, lakini nikiwa vile nikianza mazoezi, nikianza kumove, so naweza kutembea kama hivi. Sio kipande kirefu sana, kichache tu. Kichache napiga hata trip kama 4 3 na kuja kupumzika kwa sababu ili miguu ifanyeje izoee na mwili ukae vizuri.
Sawa, na tutegemee baada ya Rafa kukaa vizuri anaweza karudi kwenye usukani wa bodaboda tena.
So kazi ya bodaboda so sio tu kurudi. Ni kazi. Na kama ni kazi ni kutegemeana, naweza kurudi nisirudi. Kwa sababu sisi tuna process ya kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo naweza kupona nikaondoka nje ya nchi au nikapona nikakaa ndani ya kambi nikaanza kazi. Kwa hiyo inategemea tu kumjalia majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Na hiyo ajali ya moto umetuambia kuwa iliathiri miguu, mikono pia iliathirika.
Kwa mikono imeathirika, kwa mikono iliathirika sana kwa sababu kipindi nitaka kuokota simu kile, yale mafuta yalikuwa yanatembea ndio ilinipanda sana. Kwa lakini mikono inaelekea vizuri, kuna kitu ipige mazoezi na yenyewe ianze kunyooka, ianze kumove kama kawaida fresh.
Sawa. Na wito wako wewe ni upi kwa vijana bodaboda wenzako kuelekea mwaka 2025?
So kwanza nawatakia kwanza mwaka njema, yani nawatakia mwaka mpya njema. Kwa natakiwa kwa na marafiki wengi bodaboda, na tena natakia wafike mwaka mpya vizuri, kwa sababu unajua katika mwaka mpya kuna majanga mengi, pikipiki zinakuwa nyingi, ajali nyingi, kwa na madogo ni wengi wanaojifunza, kuna ajali zitakuwa nyingi, lakini kuna madereva na wakubali wakiingia road, najua wale pale watapambana na kazi watafanya vyema.
Yeah, okay. Ushauri wowote kwa vijana ambao bado hawajawa bodaboda lakini wanatamani wakifikia umri fulani ambao unaruhusu kushika mpini na kuingia barabarani basi wafanye hivyo. Wanatamani kuwa mabodaboda lakini umri haujafika bado. Ushauri wowote kwao au tahadhari yeyote kwao kabla ya kuanza rasmi kazi ya bodaboda?
Kwanza naweza kuwapa kwanza, kuna mtu anaweza taka awe bodaboda lakini hana future, yani hana ile ndoto ya, yani ya kuwa, yani, na kuna mtu mwingine anafanya pikipiki kama nini, anafanya bodaboda kama ndoto yake. So kuna yule anafanya kazi tu yani anahangaika, na kuna mwingine anafanya kazi kama yani kama kazi yani kama yani amebidi ndoto yake. Kwa hiyo vyote ni vitu vile tofauti. Na wao wanaotaka tu yani waje kuwa bodaboda, kwa hiyo wazidi tu kupambana, lakini wajue kwenye bodaboda bodi ya bodaboda ni mwili wa binadamu. Ndio bodi ya bodaboda, sio kama gari. Gari na bodi, hata ukifanya gari uende za kuscape, lakini bodaboda ukifanya ajali mwili wako ndio bodi. Kwa hiyo hata wenyewe wakija kwenye kazi ya bodaboda inabidi wawe makini. Siwezi kuwashauri tu wasiingie kwenye kazi, hapana, kwa sababu naye anapambana apate kidogo, riski kidogo. Lakini akija awe makini kwa sababu kuna jaribu nyingi, kuna changamoto nyingi. So kila kitu utakiona kwenye kazi ukiwa unaanza kazi.
Asante sana kwa time yako.
Haya, asante sana.